DW Habari za Afrika.
Paris. Ufaransa imeitolea wito Rwanda kusitisha uungwaji wake mkono kwa waasi wa M23 waliopo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuwaondoa wanajeshi wake nchini humo. Hayo yameelezwa hii leo na Wizara ya Mambo ya Nje ya Ufaransa, ambayo imeongeza kuwa M23 ni lazima isitishe mapigano mara moja na kujiondoa katika maeneo yote inayoyashikilia. Kongo, Umoja wa Mataifa na nchi za Magharibi zinaishutumu Rwanda kuwa inawaunga mkono waasi hao mashariki mwa nchi hiyo katika jitihada za kudhibiti rasilimali nyingi za madini, lakini serikali mjini Kigali inakanusha tuhuma hizo. Mapigano kati ya vikosi vya serikali ya Kongo na waasi wa M23 ambao wengi wao ni Watutsi yamepamba moto katika siku za hivi karibuni viungani mwa mji wa Sake, takriban kilomita 20 kutoka mji wa Goma katika jimbo la Kivu Kaskazini. Geneva. Umoja wa Mataifa umesema hii leo kuwa umetenga dola milioni 100 kufadhili miradi duni ya kibinadamu katika nchi saba zenye migogoro, ikiwa ni pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sudan, Chad, Niger, Lebanon, Honduras na Syria. Ufadhili huo utakaotolewa kutoka mfuko wa hazina wa dharura wa Umoja wa Mataifa ni mdogo zaidi kuwahi kutolewa katika miaka ya hivi karibuni, hasa ikizingatiwa kuwa mashirika ya misaada yanataabika kupata michango zaidi huku kukiwa na msururu wa majanga ya kibinadamu kote duniani. Kulingana na shirika la kiutu la Umoja wa Mataifa la kuratibu misaada ya dharura OCHA, mwaka jana mahitaji ya misaada ya kimataifa yalifikia kiwango cha juu cha karibu dola bilioni 57. Nairobi. Mwanariadha wa Kenya anayeshikilia rekodi ya dunia ya mbio za marathon Kelvin Kiptum atazikwa siku ya Ijumaa wiki hii katika kijiji chake cha Chapkorio huko Elgeyo Marakwet. Mwanariadha huyo na kocha wake raia wa Rwanda Gervais Hakizimana walifariki dunia usiku wa Februari 11 katika ajali ya barabarani iliyotokea eneo la bonde la Ufa karibu na nyumbani kwake huko Eldoret. Kifo cha Kelvin Kiptum kiliwashtua wengi nchini Kenya na hata kimataifa, hasa ikiwa imesalia miezi michache tu kabla ya kuanza kwa michezo ya Olimpiki ya mjini Paris. Cairo. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limefikia makubaliano kuhusu michuano ya kombe la mataifa ya Afrika itakayotimua vumbi mwezi Julai na Agosti mwaka ujao 2025 nchini Morocco. Tarehe zinazopendekezwa ni kuanzia Julai 20 hadi 16 au 17 Agosti mwaka 2025. Mapema mwezi huu, rais wa CAF Patrice Motsepe alikataa kuthibitisha tarehe za michuano hiyo, huku wenyeji wakiwa na muda mchache wa kuandaa mashindano ya kuwania kufuzu kama michuano hiyo ingepangwa kufanyika Januari na Februari mwakani. Hata hivyo, kuchezwa kwa mechi za kombe la mataifa ya Afrika mwezi Juni na Julai mwaka ujao kutamaanisha kuwa michuano hiyo itafanyika sambamba na michuano iliyotanuliwa ya kombe la dunia la vilabu la FIFA ambayo inatarajiwa pia kufanyika huko Amerika Kaskazini. Michuano kumradhi ya kombe la mataifa ya Afrika ya mwaka 2027 itaandaliwa kwa pamoja na nchi za Kenya, Uganda na Tanzania. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za Afrika kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.